Tatu. Tuko kwenye makaburi haya
Tuko kwenye makaburi ya masultani Kilwa Kisiwani.
Kilwa hapa.
Makaburi haya tunaona yako tofauti tofauti. Kwa mfano tuna kaburi hili hapa, inaaminika la sultani, lakini sultani huyu wanaamini alikuwa shujaa na pia alikuwa alijali. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu ni sultani ambaye alikuwa na wake na watoto wengi, na ndio maana hata alipofariki wakamzika kwa kumwekea alama hii hapo.
Alama hii. Sasa hii alama
Lakini pia tukiangalia baadhi ya makaburi mengine kama lile pale limeunganika mmoja kwa mawili. Kaburi lile pale ni la watoto pacha.
Hilo lilounganika eh? Okay, walikufa kwa siku moja unamaanisha.
Walikufa hata kama hawakutoka kwa siku moja, lakini tutaona makaburi tofauti tofauti. Kwa mfano kama hilo na kuna lingine kule makaburi ya Malindi yameunganika. Kama sio kwa siku moja basi tofauti tofauti, lakini walikuwa pacha. Lakini pale tunaona mbuyu una miaka 800.
Huu mbuyu
Mbuyu huu hapa
toba, haujawahi kukatika wala kukauka.
haujawahi kukatika na haujawahi kukatwa na huwezi kukatwa kwa sababu ushaingia kwenye historia.
Historia. Sasa je, labda kitokea tu kwamba kwa mfano kunatokea labda mmomonyoko wa ardhi nini ukadondoka.
Nisaidieni kumwambia. Hayo ni majanga tu kama majanga mengine, lakini ikatokea umeondoka basi watajua wafanyaje. Lakini kwa sasa hivi abe makaburi haya hapa uombi.
Sio masharifu eti.
Ila nimewaelezea wenzangu kaburi hili hapo la sultani ambaye alikuwa anaminika wake watoto.
Umeona hizo mvua? Umeona hizo?